Sasa ndo nini? Rayvanny na Paula, kwa nini mnakuwa hivi? Simuache hata mwaka ufike katikati. Mwaka umeanza tu, mmeanza kuwa na vitimbwi namna hii. Kwa kweli mimi sijapenda hata kidogo. Kwa nini mnajaibisha kila siku kwenye mitandao ya kijamii? Kama mtu humpendi, si ni bora umwambie? Kwa kila siku wewe kuonyesha tu mambo yako ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ndo nini? Mimi sijapenda hata kidogo ambacho mnakifanya nyie watu. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, leo ni siku ya Jumanne, Januari ya mwaka mpya, mwaka 2022. Bwana, mwaka 2022 umechangamka mapema sana. Ni takriban siku kama 4 zimepita tu baada ya mambo yote haya ambayo leo hii nimeamua kukuletea, nimeamua kukuandalia, yameendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii yakimuhusu Rayvanny pamoja na Paula pamoja na Fahyma bila kusahau. Bwana, mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusu Rayvanny pamoja na Paula kuhusiana na mahusiano yao yalivyokuwa mwaka ulioisha, mwaka 2021. Tunakumbuka Rayvanny aliachana na Fahyma na akaamua kutoka na Paula. Bwana, zile decision za Rayvanny zilikuwa sahihi kwa wakati ule. Hakuna ambaye anamlaumu hata kidogo. Lakini mimi kwangu mimi niko tofauti kidogo kwa kitendo ambacho Rayvanny aliamua kukifanya kwa Paula, kuamua kutoka na Paula. Bwana, naweza nikasema ni makosa makubwa sana ambayo Rayvanny yeye mwenyewe hana mtu wa kumlaumu, wala Paula haruhusiwi kulaumiwa hata siku moja. Kwa sababu kwa hivi vitu ambavyo vimeonekana hii leo bwana, ni uzalishaji mkubwa sana, naweza nikasema hivyo, kutokana na kwamba mambo mengi sana yamefanyika kwenye mitandao ya kijamii hii leo yakimkosoa zaidi Paula. Bwana, tumeona video ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rayvanny akiwa na Fahyma wakiwa wanamshangaa ama wanamchamba kwa namna moja ama nyingine, kwa dada zetu wale ambao wamezoea haya maneno wanasema kuchamba wadada wa mjini. Leo bana Paula amekutana na kitu kizito kutoka kwa Rayvanny pamoja na Paula. Mambo mengi sana yamezungumzwa kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula. Paula na yeye hajawa mnyonge, tumeona amerusha maneno mawili matatu hivi manne ambayo yamemlenga moja kwa moja Rayvanny na mpenzi wake huyu aliyekuwa wa zamani na hivi sasa wamerudiana. Yani hapa nikimtambulisha kwenu Fahyma. Bana, yameongelewa mambo mengi sana kuhusu Rayvanny kurudiana na Fahyma. Bana, yote ya yote ni kitu ambacho kwa sasa hivi wala hakipingiki, ni kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Ukweli huu ulianza pale ambapo Rayvanny alikuwa na show yake kubwa sana. Nikikurudisha way back kidogo, ni kukurudisha mwaka 2021, Rayvanny mwezi wa 10 alikuwa na show yake kubwa sana Marekani, na hilo watu wote tunajua ndo alikuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kuperform katika hizo tuzo kubwa kabisa zile ambazo zilimpeleka Rayvanny kutokana na nyimbo aliyoifanya miaka kadhaa nyuma, ikaonekana kuwa nyimbo hii ni kali sana, ni mafanikio makubwa. Nyimbo hiyo nikizungumzia Tetema. Nyimbo hii bwana alifanyia featuring na Maluma kutoka Mexico kule. Tukaona video ambayo iliyotoka na vile ambavyo imekuwa kubwa zaidi, na nyimbo yenyewe ikamtambulisha vizuri Rayvanny nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya bara la Afrika, ikamtambulisha vizuri. Na at the end of the day akapata endorsement ya kwenda kuperform katika show kubwa kabisa pale bwana. Kulionekana mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanajificha chini ya kapeti. Mafanikio yale ya Rayvanny haikuwa kawaida kabisa Fahyma kujivunia mafanikio kama yale. Tulitegemea kwamba Paula angejivunia zaidi kuliko Fahyma, kutokana na kwamba Rayvanny aliamua kumuacha Fahyma pamoja na mwanae na kuamua kutimkia upande wa pili, upande wa familia ya Kajala. Yani hapa nikimzungumzia mtoto wa Kajala yule Paula, na akaamua kwenda kutoka naye. Tuliona mambo mengi sana ambayo kiukweli yalikuwa sio mazuri, lakini at the end of the day tuliona Fahyma alikuwa mvumilivu.
Na kuendelea kumvumilia na akiamini kwamba Rayvanny iko siku atarudi kwake. Ndio kile ambacho tulikishuhudia kabla ya show ya kufanyika katika nchi ya Marekani. Tuliona Rayvanny alitenga muda wake kama sekunde 5 na kuamua kumposti Fahyma kwenye mtandao wake wa Instagram, na hivyo akafuta kwa haraka sana. Lakini tuliona haikuchukua muda Fahyma naye kuposti picha ya Rayvanny na kusema anamshukuru sana na anajisifia siku zote na anakuwa proud kutokana na mambo anayofanya Rayvanny kuhusiana na ile stage aliyopandishwa kule Marekani. Tulijua sana mambo mengi yamebadilika kutokana na kwamba Rayvanny aliacha kabisa kumposti Paula kwa muda mrefu sana kwenye mtandao wake wa Instagram. Ni kitu ambacho sio kawaida kabisa kwa Rayvanny. Vitu hivyo bana vimeendelea tena na tena, watu kusema kwamba watu wao wameachana. Kuna watu walikuwa wanaamini kama mimi nilikuwa naamini, kuna wengine walikuwa waamini, lakini at the end of the day ndio hivyo, ukweli ndio kwamba huo. Leo kumeonekana video ambayo kama unavyoiona, video ambayo inamsema vibaya Paula kuhusiana na kuachana na Rayvanny. Video hiyo bana imeonyesha Rayvanny pamoja na Paula. Paula pia yeye ameonekana akiwa anabishana nao watu hawa wawili. Bana, ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja wetu hakupendezwa nacho kitokee, lakini ndio hivyo wameamua kuonyesha hisia zao kwenye mitandao ya kijamii, kuonyesha kwamba ni namna gani kila mmoja wetu ana kitu moyoni mwake cha kukizungumza. Bwana, ni aibu kubwa sana kwenye familia ya Paula Kajala. Yani ni aibu kubwa sana kutokana na kwamba tuliona watu wengi sana walimsihi Paula kuachana na Rayvanny kutokana na kwamba Rayvanny ni mtu ambaye ni msanii mkubwa sana, ni mtu ambaye ni wa entertainment muda wote. Yeye anasafiri tu muda wote anaondoka. Isingekuwa rahisi sana yeye kuhendo penzi la Rayvanny, ilikuwa ni ngumu sana. Ni tofauti kwa Fahyma. Fahyma ni mwanamke ambaye ameshajaliwa kupata mtoto na Rayvanny. Kwa hiyo yule mtoto kunakuwa na bond ama connection ambayo inawafanya hawa watu itakuwa ngumu sana kuachana. Ndio kitu ambacho kila mmoja wetu alikuwa anaamini hicho. Ni kila mmoja wetu alikuwa anaamini haya mahusiano yao ni ya muda mfupi sana, ni mahusiano ambayo hayana mwezi wala miaka ya kufika mbali kama yale mahusiano ambayo Rayvanny alikuwa nayo kwa Fahyma. Tuliamini kwamba mahusiano yale yalikuwa marefu sana. Mtu anasema wamesoma naye katika shule ya sekondari, wamefanikiwa. Inakuwa inanoga sana pale ambapo mwanamke anakuwa kwenye hustling zako na mwisho wa siku unasherekea mafanikio naye, inakuwa ni kitu ambacho kiukweli ni kikubwa sana. Hilo alipingiki kwa Fahyma pamoja na Rayvanny kurudiana. Ni kitu ambacho ni kikubwa, na video hii imetudhihirishia kabisa watu hawa wako pamoja. Tunamshauri tu Paula atulie, aendelee kufocus na shule. Shule ndo kila kitu kwenye maisha yake. Aachane tena na Rayvanny, aendelee kufocus, bado ni kijana mdogo, ana uwezo wa kumpata mtu ambaye anampenda na wanajaliana na wanafurahiana kwenye mahusiano. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, bana, nikuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thanks for your time, asante kwa kunisikiliza.